Naam, tukirejea hapa nchini kuelekea siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani ambayo kilele chake ni Disemba 3. Mengi yanafanyika ikiwemo elimu zaidi kuzungumza kuhusiana na fursa zaidi kwa watu katika kundi hili.
Katika hilo amezungumza vyema Hilda kwamba tupo katika kipindi ambacho ni kuelekea siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani ambayo kilele chake itakuwa ni Disemba 3 mwaka huu, na maswali ni mengi. Kwanza ni mojawapo ni je, jamii inaelewa na kuwapa nafasi watu wenye ulemavu kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika jamii? Ni miongoni mwa mijadala mikubwa. Sasa ili kujua undani wa hili naungana na Michael Salali Hosea ambaye yeye ni mkurugenzi kutoka taasisi ya Foundation for Disability Hope ili kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Lakini wakati huo pia nikukumbushe kauli mbiu kwa mwaka huu inasema tuungane kuwezesha watu wenye ulemavu ili kufikia malengo endelevu. Karibu sana Michael, uko vizuri?
Salama, habari?
Kitambo
Kweli.
Karibu sana.
tangu kipindi cha uchaguzi ndio nilikutana naye mara ya mwisho.
Lakini nashukuru Mungu tumekuwa tukiendelea. Hongereni kwa kazi nzuri sana.
Asante, hongereni pia.
Shukrani.
Asante sana, naona mnaendelea vizuri.
Na
Tunapambana.
Safi sana.
kuelekea siku hii ya kimataifa, kwanza amegusia mwenzangu kuhusiana na kauli mbiu hiyo. Ni kwa kiasi gani imekuwa ikiakisi mazingira ya sasa?
Nawashukuruni sana. Tumekuwa tukipambana sana kuhakikisha kwamba tunasaidia kundi la watu wenye ulemavu hasa jamii iweze kutambua umuhimu wa uwepo wa kundi hili na kuweza kuchangamkia fursa ambazo zinapatikana katika jamii, kwa sababu takumbuka kwamba kundi hili limekuwa likipita kwenye changamoto nyingi sana ambazo kimsingi changamoto nyingi zinasababishwa na uelewa mdogo kuhusiana na ulemavu na mtu mwenye ulemavu. Kwa sisi kama wadau wa masuala ya watu wenye ulemavu tunalo jukumu kubwa la kuwasukuma ajenda hii ili kutengeneza usawa, ili jamii iweze kuwa na usawa mpana wa uelewa kwa makundi ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tuna hatua kadhaa ambazo tumezipiga na tunaendelea kupambana. Unajua kazi ya kubadilisha fikra ni kazi inayohitaji muda mrefu kidogo, lakini tunamshukuru Mungu tunaendelea na mapambano haya. Yeah.
Mchakato umekuwa ni mkubwa kweli kweli na mmekuwa mkifanya hivi kwa miaka kadhaa. Siku hii imekuwa ikiadhimishwa kila mwaka.
Yeah.
Nini cha tofauti ama nini malengo makubwa ambayo mmeweka na kuweza kuyafanya kwa mwaka huu?
Nakushukuru. Sisi kama taasisi ya Foundation for Disabilities Hope tunatumia siku hii kufanya mambo kadhaa. Kwanza kabisa kutafakari tumepiga hatua kwa kiwango gani katika kusaidia kutatua changamoto za watu wenye ulemavu, kwa sababu kufanya kuazimisha ni jambo moja, lakini kujiuliza tunapoazimisha maadhimisho haya kuna hatua zipi ambazo sisi kama taasisi tumepiga, sisi kama wadau watetezi wa haki za watu wenye ulemavu, nini tunaweza kujivunia, tumefanya nini katika kuhakikisha kwamba tunaweza kutafuta majawabu ya changamoto za watu wenye ulemavu. Na umekuwa utamaduni wetu kama taasisi. Kwa hiyo tukifanya tathmini, tumefanya tathmini zetu, tumeona kwamba zipo hatua kadhaa ambazo tumepiga. Mathalan, kiwango cha uelewa kuhusu ulemavu na mtu mwenye ulemavu kimeanza kuongezeka kwa jamii, tofauti na huko nyuma. Unajua zamani watu wenye ulemavu walikuwa hawezi hata sisi hatuwezi kukaa hata hivi tukazungumza Kenneth, lakini sasa hivi kidogo jamii imeanza kuwa na uelewa, angalau sasa watu wenye ulemavu wameanza kuchukua nafasi yao inayostahili katika jamii. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo tumeipiga. Lakini hatua nyingine ambayo tumepiga, tumeendelea kupenyeza ajenda za watu wenye ulemavu katika platform mbalimbali, katika majukwaa mbalimbali. Mathalan, sasa hivi tuko tunapambana sana kuhakikisha tunasaidia mtu mwenye ulemavu kujiinua kiuchumi. Na ni moja ya eneo muhimu sana ambalo kwa sasa tunapambana nalo, eneo la uchumi, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kama mtu mwenye ulemavu ataweza kuwezeshwa vizuri kiuchumi, ataweza kufunguliwa milango ya fursa, akaweza kuzikamata zile fursa, kwa kiwango kikubwa sana tunaweza kupunguza changamoto zingine ambazo zinaweza kumkabili. Kwa hiyo tumekuwa na ajenda hiyo na tumekuwa tukipambana kuhakikisha kwamba ajenda hiyo inakwenda mbele. Na tunashukuru tumekuwa tukipata kuungwa mkono na wadau, serikali yetu, Mheshimiwa Rais amekuwa akituunga mkono. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mafanikio makubwa ambayo tunayapata.
Vipi kwa upande wa kufikia fursa Ni kwa kiasi gani katika hilo mmekuwa mkiona linafanyika?
Tumekuwa tukiangaika sana kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu tunawakutanisha na fursa, tunawaonyesha fursa, lakini pia tunawahamasisha wao kuchangamkia fursa, kwa sababu zipo fursa nyingi ambazo kimsingi ni sisi tu kuziona na kuzichangamkia fursa hizo. Na juzi tu hapa sisi kama taasisi ya watu ya Foundation for Disabilities Hope tumekabidhiwa cheti na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu kuuza mkaa mbadala. Hii ni fursa muhimu ambayo watu wenye ulemavu watachangamkia pale Dodoma, na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia cheti hizi kupitia Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kwa hiyo ni miongoni mwa fursa nyingi ambazo tumekuwa tukizifanya, kuzionyesha na tukiwaonyesha watu wenye ulemavu. Lakini eneo jingine muhimu ambalo tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukikutanisha watu wenye ulemavu na taasisi za kifursa, taasisi za kibenki, makampuni mbalimbali kuja pamoja katika kuangalia ni kwa namna gani sasa tunamwezesha huyu mtu mwenye ulemavu aweze kutoka kwenye changamoto za umaskini. Na tunakumbuka kwamba tunayo sheria yetu, sheria namba 9 ya sheria namba 9 ya mwaka 2010, sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 mwaka 2010, ambayo inaeleza vizuri sana kuhusiana na umuhimu wa kuwapatia watu wenye ulemavu fursa. Lakini tunayo sera ya maendeleo na huduma kwa watu wenye ulemavu ambayo kimsingi nayo inaeleza vizuri sana kuhusu kuwapatia watu wenye ulemavu fursa. Kwa tukitumia vyote hivi vinawezesha mtu mwenye ulemavu kutoka kwenye hizi changamoto.
Mjadala mkubwa hivi sasa umekuwa ni swala la ajira kwa vijana, jambo ambalo limekuwa likihubiriwa sana hasa kwenye nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, na miongoni mwa makundi ambayo pengine yamekuwa yakitazamwa kwa jicho la tatu ni kundi la watu wenye ulemavu.
Ndio.
Nini mtazamo wako ama nini unakiona? Kwa sababu sasa hivi ukijaribu kuangalia kilio cha ajira si hata kwa watu tu wa kawaida ambao hawana ulemavu wote imekuwa changamoto. Nini au hali ikoje kwa watu, upande wa watu wenye ulemavu, na nini mnafanya ili kuhakikisha walau wanakuwa na ushindani na si labda pengine ile kwamba tumfanyie mtu kwa sababu mlemavu tufanye hivi, labda pengine kwenye level ya ushindani?
Sheria namba 9 ya sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 mwaka 2010 inaeleza kila mwajiri anapokuwa anatangaza nafasi za ajira, kati anatakiwa kutenga 3% kati ya 20 ili kwa ajili ya mtu mwenye ulemavu. Na sisi tumekuwa tukihakikisha na kupambana kwa kuona kwamba waajiri wote wanatekeleza sheria hii, na tumekuwa tukihangaika kuhimiza na kupeleka mapendekezo kwamba kuhakikisha kwamba tunapokuwa tunatenga nafasi za ajira basi tukumbuke kwamba watu wenye ulemavu wana 3% katika hizo nafasi za ajira. Kumekuwa na mwitikio kwa kiasi fulani, tunaona kuna baadhi ya taasisi na makampuni yanachukua hatua, lakini tunaendelea pia kuelimisha kuhusiana na uwepo wa sheria hii. Bado kidogo tunapambana na changamoto hii ya kupeleka uelewa, lakini pia hao waajiri wanatakiwa kupeleka ripoti kwa kama wameajiri kwa kiwango gani. Kwa tumekuwa pia tukihimiza kwamba wapeleke pia ripoti ili tuone hali ya ajira kwa watu wenye ulemavu ikoje. Lakini pia jambo jingine ambalo tumekuwa tukilifanya, tumekuwa tukishauri kuhusiana na miundombinu rafiki ya upatikanaji wa fursa za ajira kwa watu wenye ulemavu. Tukumbuka kwamba mtu mwenye ulemavu anapitia changamoto nyingi. Mathalan, tunapotaka kutangaza nafasi za ajira, tumeandaa mazingira gani rafiki na wezeshi kwa akili aweze kuchangamkia nafasi za ajira. Kwenye makundi ya watu wenye ulemavu tunao makundi mbalimbali. Kuna wasio viziwi. Yeye akija kufanya interview atahitaji atumie lugha ya alama. Je, mwajiri ameweka mazingira rafiki ya kumwezesha huyu kiziwi aweze kufanya hiyo interview yake na akaweza kuingia kwenye mchakato wa ushindani. Lakini pia ndugu zetu wasioona wanatumia wao maandishi ya nukta nundu.
Nukta nundu.
Ni kwa namna gani mwajiri anatengeneza mazingira rafiki ili kumwezesha huyu mtu mwenye ulemavu anapokuja kuchangamkia hiyo fursa aweze kuchangamkia sawa na wengine. Kwa tumekuwa tukishauri na kupeleka mapendekezo yetu kwamba kuona ni kwa namna gani sasa wanazingatia sheria hii, lakini pia wanaweka miundombinu rafiki. Lakini sisi tumekwenda mbali zaidi. Tumesema tusiishie tu kwenye kushauri. Tumeanza kwa kutoa mafunzo ya lugha ya alama kwa watumishi wa umma na taasisi mbalimbali. Tunatoa mafunzo haya. Lengo ni nini? Lengo ili huyu mwajiri atakapokuwa anatangaza nafasi za ajira asipate shida ya kwenda kutafuta mkalimani wa kuja kukalimani, kwa sababu wako wachache. Yule yule mtumishi wake pale Aliyemwajiri akijengewa uwezo wa kufahamu lugha ya alama anaweza kumsaidia kwenye interview na hatimaye mtu mwenye ulemavu akaingia kwenye ushindani. Kwa tumekuwa tukienda mbali zaidi na tunaamini kwa siku za usoni inaweza kuwa na matumaini makubwa sana kwa watu wenye ulemavu. Lakini tumekuwa tukiona pia mifumo ya siku hizi, dunia imeenda kwenye teknolojia zaidi. Watu wanaomba ajira kupitia mitandao. Kule nako tumeweka mazingira gani rafiki ya kumwezesha huyu mtu mwenye ulemavu ili aweze kuchangamkia hiyo fursa kule. Kwa hiyo tunapambana na changamoto hii, ni kubwa kwa kiwango fulani, ni kubwa sana kwa sababu wapo watu wenye ulemavu ambao wamejitahidi, wamesoma, lakini changamoto inakuja kwenye miundombinu ya upatikanaji wa ajira. Kwa hiyo bado tunapambana na. Lakini nashukuru serikali yetu imekuwa ikionyesha mfano na sisi pia tunaendelea kutumia mfano huo kuwashawishi pia watu wengine kwamba jamani, mnaona tuendelee kupambana, tunayo sheria, tuwape nafasi hawa watu. Na mimi tumekuwa tukifanya vikao na makampuni mbalimbali, mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali kueleza kwamba watu wenye ulemavu nao wana haki ya kupata fursa.
Asante sana Michael, tunapokamilisha ujumbe wako ni upi hasa kuelekea Disemba 3 ambayo itakuwa ndo siku yenyewe ya maadhimisho?
Ujumbe wangu mimi nataka kuiomba jamii iwape nafasi watu wenye ulemavu kuchangamkia fursa, lakini pia watu wenye ulemavu wenyewe, sisi watu wenye ulemavu wenyewe tusijifungie mlango, tusichukulie poa, tutoke tukachangamkie fursa.
Sijichukulie poa.
Fursa ziko nyingi sana. Serikali yetu imesaidia sana upatikanaji wa fursa. Tunaona Mheshimiwa Rais anahangaika huku na kule katika kutafuta fursa ndani na nje, na sisi pia watu wenye ulemavu tusikae tu kwenye kulalamika na kulia kwamba oh, hatuonwi, oh, tunatengwa. No, sisi tunatoka kuchangamkia fursa. Kwa na sisi wenye watu wenye ulemavu tuone kwamba tusijinyanyapae wenyewe, twende tukachangamkie fursa. Asanteni sana.
Maadhimisho yatakuwa vipi na utaweza vipi kushiriki?
Kwanza niwakaribishe Dodoma. Bahati nzuri sana maadhimisho yanafanyika kwenye mkoa wangu wa Dodoma. Kwa hiyo niwakaribishe
Maana ulitaka kutunyima mwaliko sasa Michael.
niwakaribishe sana Dodoma. Tutafanya maadhimisho haya na tunatarajia mgeni rasmi kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo niwakaribishe sana kuja kushiriki nasi, tuje tutafakari pamoja tumepiga hatua gani katika kumsaidia mtu mwenye ulemavu, lakini pia kuweka mikakati mipya ya kuhakikisha mtu mwenye ulemavu tunamsaidia. Na tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Ni kwa namna gani tumejiandaa kuhakikisha mtu mwenye ulemavu anachangamkia fursa?
Na kushiriki pia huko.
Mimi Hilda, mimi sio nabii, ila namuona Salali, huenda ana kajimbo kule anapambania.
Asante sana, tunakushukuru sana Michael.
Nakushukuru sana.
Tunatakia kila heri pia katika maadhimisho hayo, na tunakamilisha hivi tukizungumza na mkurugenzi wa taasisi ya Foundation for Disabilities Hope.
Azam TV, burudani kwa wote.